Ya stesheni si tumefika hapa. Ubaya Ubwela leo unaelekea mji Kasoro Bahari Morogoro, wanakwenda kuipata burudani ya wana Simba Sports ambayo wanakwenda kuizindua wiki yao kuelekea kilele cha siku ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8. Tupo na mzee Masatu. Ubaya Ubwela umeanzia ndani ya Simba Sports. Sasa hivi taarifa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii na ile ambayo imetolewa na Simba Sports Club inahusiana na mchezaji Kibu Dennis Prosper Kibu Mkandaji. Rastaman, nobody can stop reggae. Mzee Masatu, waligani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kama kawaida yetu, tuko kwenye maeneo yetu ya kujidai, tuko vizuri.
Bana, SGR nasikia watu wamekosa huko usafiri.
Ni hatari sana, ni hatari sana. Mambo haya yanapatikana kwenye timu kubwa tu duniani kwa ujumla. Na kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kuna watu wanakimbiza treni ya sija umeme, wanakimbiza na Costa ili wajaribu nao kuwahi Morogoro, lakini chuma imeshatembea hivi sasa hivi saa ngapi?
Yaani
Kwanza
1 dakika 23.
cha kwanza kabisa nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia, kwa kutufanyia Morogoro kuifanya kama ni sehemu ya Mkuranga ama ni sehemu ya Kibaha, sababu hatufikirii tena. Na Mungu akijalia kesho tunakuwa tena Dodoma, tuiwazie kama ni mbali.
Mambo ni kutereza.
Tutaiona kama Mbezi nani Dodoma. Kwa hiyo tumshukuru sana na tumsapoti mama kwa yale anayoyafanya, kwa sababu anazidi kutupa starehe.
Juma
Leo nazungumza bado dakika chache tu, bado kama dakika 5 Simba waingie Morogoro, waanze safari ya kufika pale Mikumi, pale dakika 15 20 pia.
Morogoro.
Unanielewa?
Wanatereza.
Lakini kwa yote ni kwamba Simba ndio sehemu ya maisha yetu, ndio sehemu ya furaha yetu, na ndio wazalendo wanakwenda sambamba kuipa sapoti nchi yao.
Rastaman Kibu D.
Kibu D ni mwajiri wa Simba Sports Club, wala hatuna mashaka naye.
Hamna wasiwasi wana Simba.
Hatuna mashaka naye.
Mbona hayupo kwenye kituo cha kazi?
Ataripoti. Wala hiyo haina shida. Ataripoti.
Anajisimamia mwenyewe sasa.
Hiyo hatuwezi kujua kwa sababu hatujapata taarifa sahihi kutoka kwa mwajiri wake kama katoroka, ana ruhusa, ana nini, yote tutayapata.
Mwajiri wake si ni Simba? Jamaa ametoa taarifa kwa umma, kwa maana wao wamempa stahiki zote na wanasema watampeleka kwa maana kwenye mahakama kwa ajili ya kusikiliza sheria.
Mwajiri wake ni Simba. Hayo unatengeneza wewe. Hayo swala mahakama unatengeneza wewe. Simba yatamalizana na mwajiri wake kwa staili yote atakayoona inafaa. Sio, umeelewa? Hii swala mahakama utaitengeneza wewe mwenyewe. Lakini mwajiri yupo, mwajiriwa atapatikana, suluhu itafika.
Inasemekana ameenda kufanya majaribio nchini Norway.
Basi kumbe kutakuwa na faida upande wa Simba, na tumuombee dua afanikiwe. Akifanikiwa tutapata hela. Au unasemaje mwandishi hilo?
Lakini si ameenda kinyume na utaratibu. Manake klabu haijampa baraka.
Inawezekana ikawa yeye anaweza kaona kwamba italeta faida kwenye kilabu. Yeye ameliona kwa mtazamo wako bwana Kibu kwamba hii itakuja kuleta faida ndani ya kilabu yake. Sasa tuna shida na hilo. So unajua Simba yuko kwenye mfumo wa jeneza. Yoyote ukipata timu sitakuruhusu.
Tafsiri ya hili mzee Masatu ni nini? Mchezaji kaongezewa mkataba na bado hajautumikia mkataba auongeza ndani ya miaka miwili kuhudumu katika kikosi cha Simba Sports, na sasa hivi zinasikika tetesi za yeye kualikwa na moja ya klabu ya ligi kuu nchini Norway. Nini tafsiri ya hili ambalo linaendelea hivi sasa hususan kwa mchezaji ikitoka kwa kikosi cha Simba Sports?
Kwa mfumo wa Simba Sports Club na viongozi ni wasihi kwamba ili wasio na pressure nalo, kwa sababu kama yeye amepata nafasi hiyo na Simba inamtakia kila mchezaji namna yote atakaweza kufanikiwa katika maisha yake, wacha akajaribu bahati yake. Kama atafanikiwa katika majaribio yake, tutakaa mezani, sisi tutanufaika.
Ni kwamba hili swala halikuwafikia wao mezani mapema la hiyo ofa ambayo wanakwenda kuitafuta huko Norway hadi wakakubali kuongeza mkataba na klabu ya Simba Sports, na sasa ni kama usumbufu wanaofanya, anatakiwa kuwa kambini, klabu haina taarifa naye zozote kuwa yupo Kigoma au yupo Norway, hawana taarifa yoyote.
Hapana, maisha ni sehemu pia ya bahati. Wakati mwingine katika maisha lilia nini? Bahati. Inawezekana kweli ofa ikuja kwenye klabu ya Simba. Ofa kaipata yeye katika ziara yake ya kwenda katika mapumziko. Unanielewa? Labda ameona aifanyie kazi, hata hiyo muda bado. Ligi tarehe 16 mwezi wa 8.
Dirisha nafungwa tarehe 15 mwezi wa 8.
Usikisha sajili Simba tayari.
Miaka miwili na stahiki zote karibu.
Miaka miwili. Huyo ni mwajiri wa Simba Sports Club. Sasa tuna shida. Sehemu ya yeye kuja kujiandaa maandalizi kufanya mazoezi ya kopu na wenzake, hii itakuwa ni kazi yake mwenyewe. Lakini kinachotakiwa kwamba acha ajaribu bahati yake. Kama mwaliko aliopata anaweza kufanikiwa, wakamhitaji, tutakaa mezani, tutachukua hela yetu. Wala ina shida hiyo.
Sasa huoni bahati inavunja utaratibu wa klabu? Kwa nini klabu wasiifate Klabu kuzungumza kwa sababu Kibu ni mali ya Simba Sports, si mchezaji huru,
Sasa maadamu kutakuja na vitu vya lilizi kwamba kuonyesha yeye alicheza wapi, mimi sioni kama ni tatizo hilo. Acha tafute kwanza bahati yake kwa hiyo kwanza. Ajaribu afanikiwe. Ngoja afanikiwe kwanza. Akishafanikiwa ndio sasa hivi tutalizungumza kwamba bana, njoo mezani tukae, bei gani iliyokuwepo tuchukue. Mbona tumechukua kwa Inonga?
kwa sababu timu iliwafuata.
Simba haina shida yoyote. Yeye acha akajaribu afanikiwe. Sio, unaelewa? Akishafanikiwa atatuambia sisi, bana jamani, kwanza naomba msamaha, nimefanya hili nje ya utaratibu, lakini kuna moja mbili. Tutaangalia kama Simba ina faida, tutaliweka mezani, tutalimaliza. Simba ina wachezaji 30, yeye akiondoka atabaki watu 29. Wala tatizo kwanza moja, pengo la Kibu ndani ya Simba alipo.
Halipo.
Alipo. Pengo la Kibu alipo.
Kwa nini unasema hivyo kuwa pengo la Kibu halipo?
Pengo la Kibu alipo. Miongoni mwa wachezaji 30 ndani ya klabu ya Simba, mchezaji wa kawaida sana Kibu. Hatuwezi kuhofia kwamba kwa kuwa yeye katoka tutakuwa na upungufu mkubwa uwezo kuhitaji zaidi ya kuweza kutafuta mchezaji mwingine. Hapana, mapengo yote tumesha yakava ya kila mchezaji, kila nafasi tu, wako watatu watatu, wako wanne wanne, wala shida hatuna hilo.
Lakini MZEE Masatu, katika misimu hii miwili Kibu amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Msimu uliopita akiwa amefunga idadi ya goli 8, nafikiri akiongoza katika ufungaji wa klabu ya Simba, lakini msimu huu akiisaidia Simba sana kwenye mechi muhimu.
Na angekuwa hana ubora huo tukishamfukuza sisi. Anabaki Simba kwa sababu ya ubora wake huu aliokuwa nao. Wanasema mwajiriwa anufaike na mwajiri anufaike. Kama vitu hivi vikosekana, basi mmoja lazima aachane na mwenzake. Kwa hiyo Kibu anabaki ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ya hiyo kazi yake, lakini hatuna pengo, niambie, hatuna pengo kwa sasa hivi la Kibu ndani ya klabu ya Simba.
Kama pengo halipo, kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuongezewa mkataba wa kudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Wakati mwingine idadi ya wachezaji lazima itimie kwenye klabu. Wewe unataka Simba awe na wachezaji 20?
Alijaza nafasi ambazo zipo wazi.
Anaweza kawa labda akajitafuta, akajipata. Lakini kwa mfumo wa safari hivi, wa safari tuliokuwa nao katika ndani ya klabu ya Simba, kila kwenye shida tuliokuwa nayo tumejaribu kuweka watu wawili watatu.
Mnakubali kuwa kiwango chake hakikupaswa kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports?
Kiwango chake ndio mpaka sasa hivi tunazungumza, Kibu ni mwajiri wa Simba Sports Club.
Lakini mashaka yanaingia hapo, kwa nini hajakwenda kambini?
Hilo ni jambo ambalo passport
Passport anayo, visa ipo, sasa tabu ni nini?
shida ndipo tunasema hivi, acha tafuta bahati atayoitafuta, afanikiwe, atarudi mezani.
Kurudisha pesa ambayo imeingizwa na klabu.
Ndio tuzungumze sasa. Wewe hapo huu mkataba, si kuna mkataba unazungumza kwamba wewe ukitaka tuachane sisi tupe bilioni 1. Kama atakuwa ameipata atatupa.
Atawapa hiyo bilioni 1.
Kwamba jamani niuzeni timu nimeipata, zungumzeni nayo, sisi tuko tayari. Simba huwa imzuii mchezaji kwenda mahala popote anapotaka. Simba huwa haifanyi namna hiyo. Ndio nakwambia Simba haipo kwenye mfumo wa jeneza.
Wewe ni mdau wa soka, ukiachilia mbali ni mwana Simba. Unalibariki hilo, kama Kibu anataka kuondoka basi yeye wampe mkono wa kwaheri, kubwa tu arejeshe fedha ambayo klabu itampa kama thamani yake.
Na Simba hilo wala siwezi kulitia mashaka. Kwa sababu gani? Simba wako wazi muda wote. Nenda na mkataba wako na hela yao umeshika mkononi, mmalizane. La, leta mteja wako anayekuchukua tuzungumze, tuchukue hela. Ila hatuna shida nalo katika Simba hata kidogo. Matatizo hatuna katika hilo. Kwa hiyo itakavyotokea kwa Kibu, pengo lake sisi hatuna, timu inaendelea kusurvive na mashabiki tupo, tunamtakia kila la heri.
Mechi ya kwanza katika mji wa Ismailia nchini Misri dhidi ya Canal Football Club, Simba Sports bao 3, Charles Jean Ahoua bao 2 safi kabisa. Unamzungumziaje au unazungumziaje mwanzo wa mechi za maandalizi katika msimu unaofuata?
Charles, yani Jean Charles Ahoua, sina mashaka naye kwa sababu kwanza katoka nchi ya mpira, ni mchezaji bora ndani ya Ivory Coast, uwezo wake unafahamika, umri wake, vitu vyote vile. Imefika hatua mashabiki wa Simba na wauliza pale Misri, anatuuliza achukue dakika ngapi sisi kusimama kufurahi, atumpe yeye nafasi kwamba anaingia, yani anasema au anachukua muda gani nyinyi kutupatia sisi goli, tumpe sisi yeye.
Nyie ndio mtakuja dakika.
Kama tumwambie baada ya robo saa dakika 15, tumwambie kila dakika, yani uwezo yeye anao.
Mnajichagulia nyie dakika ngapi?
Yani alichoambia anatuomba sisi sasa tu kwamba aingie kambani mara kila baada ya dakika ngapi aingie kambani.
Umpangie muda.
Yani yeye anatuomba tumpangie muda.
Huyo Jean Charles Ahoua.
Nyuma pale kuna mtu kutoka Nigeria, jina lake sitaki kulitaja sana.
MZEE Masatu. Msije mkajimaliza tarehe 8 njiani yaja.
Kufanya wapi? Kama kuna mtu la kufanya afanye leo na kesho. Jumamosi tunafunga mikataba yote.
Ya nini tena?
Yote nakwambia Jafet, nitakwambia tukikutana. Yaani kuna mtu kama mtu wa kufanya afanye leo. Ikifika Jumamosi kuamkia Jumapili kila kitu kimekaa kwenye level. Huwezi kufanya chochote.
Hakuna msumali utakoingia.
Hakuna chochote.
Mko vizuri?
Brother, hawa vijana safari hii tutastarehe sana. Na ndio tunaiomba sisi TFF kama kuna iwe special tu kwa ajili ya Tanzania, tucheze dakika 60 badala 45.
Kipindi cha kwanza 120.
Tutakuwa tunadhulumiwa kwa dakika 45 kwa Simba hii.
Kwamba dakika 60 kipindi cha kwanza, dakika 60 kipindi cha hapo mnacheza na Young Africa.
Kipindi cha pili. Yoyote yule. Hii 45 tutakuwa tunadhulumiwa. Brother, mimi nina watu
MZEE Masatu, mbona una raha kabla ya kuishuhudia timu ikicheza?
nakwambia hivi, majaribio yameshafanyika. Leo Korea Kusini ana masafa ya kupiga kwake akafika Marekani. Anajisifia. Kwa sasa anafanya majaribio. Majaribio tumeshayafanya kwamba dakika 45 tutakuwa Simba tunadhulumiwa. Tucheze 60.
Young Africans wanashiriki mashindano huko ambayo wamepata mwaliko nchini Afrika ya Kusini, Mbombela Mpumalanga huko ndipo walipo. Wanajiandaa na kujinoa vilivyo, nadhani wanaisaka vyema zaidi tarehe 8.
Kwanza
Wewe ukiwashuhudia kama ulivyoshuhudia mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg na kusema kuwa ulijua watafungwa na umeiangalia, kuna namna yoyote unajiweka sawa?
mimi nafikiri ni mechi za kawaida tu za maandalizi kama timu zingine zilizoko kwenye pre-season, hazina impact yoyote, ni kwa ajili ya maandalizi kwa watu wana Yanga wajitahidi. Lakini pia inawapa hasara, wajaribu kuangalia, sababu taarifa nilizokuanza kuna mtu katika kiuno yuko Soweto hospitali kapigwa chenga moja.
Yupo Soweto
Yuko Soweto, mtu kakata kiuno mchezaji mmoja.
kwa taarifa zilizokufikia wewe.
Umri ndio mimi najisikia tucheze dakika 60 na watoto wa miaka 23, 22. Unanielewa?
Kwa pale kuna wakongwe au wazee?
Kuna mtu mmoja sijajua kama Job naye kashaanza mazoezi, mikono ilikuwa na shida kwa sababu kapigwa chenga katambaa hapa na Mbagala. Mikono ina matatizo. Sio kama amerejea mazoezini. Ni umri ya Job ana miaka 32. Kwa hiyo yote hayo watu wa Yanga acha wapambane na watu wa Yanga wenzao ndani ya South Africa, sisi turejee kwenye mambo yetu.
Huyu Dickson Job ana miaka 32.
Turejee kwenye tamasha letu ama mambo mengine madogo madogo sana, kwa sababu nchi yote inazungumzia habari ya tamasha la Simba na SGR na mambo ya nini utalii. Sawa.
Nimekiona kibegi na Sunderland pale. Unatarajia nini kwenye kibegi kile?
Kuna mtu mmoja kaniibia siri ile jezi, kama leo mtu atakayebahatika kuipata, kwanza unakula hotelini bure, unasafiri kwa daladala bure, kwa sababu ile jezi ukivaa huwezi kuomba chochote kile. Ile jezi si ya kawaida. Kwa hiyo watu wote, kila mtu mwenye hela yake 40,000 yake 50,000 yake aweke mfuko wa shati, asubiri tu kile kibegi kichanwe pa, kila mtu aenda akachukue shughuli yake.
Mambo mazuri aje. Isaya Dede, una swali lolote kwa MZEE Masatu?
MZEE Masatu bwana, mimi nataka utuambie kwa namna ambavyo uliwaangalia watani zako Young Africans katika mchezo wa kirafiki. Walianza na combination mbili aina tofauti. Mwanzo walianza na Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, lakini baadaye pia wakaja kuingia washambuliaji kwa maana Jean Othos Baleke pamoja na Prince Dube. Haikutishi kuelekea tarehe 8?
Ni watu wa kawaida sana. Pale mchezaji ni Yanga na wachezaji watatu tu. Yanga na wachezaji watatu ambao kidogo wanaweza kuingia sasa hivi kwenye kikosi cha Simba, watatu tu.
Wa kwanza
Golikipa wao na namba 5 na namba 7.
namba 5 ni nani?
Mnawajua nyinyi wenyewe. Mpemba
Baka.
Baka.
na Mkongo.
Nzengeli.
Basi ndio wachezaji wa Yanga. Hao wengine hao umri umeshaenda. Mmoja na mguu mmoja kama Landa Aziz Ki mchezaji.
Mmoja kupanda
Wewe mguu mmoja mpira ukija kulia uweze kufanya chochote na mpaka uchezeshwe kama maiti.
Mguu huo si ndo unakuhukumu mechi zote mkikutana?
Hapo ndio maana nimetoa supermarket. Supermarket yote nimetoa. Sasa haja apige tena hizo anifunge mimi.
Wewe Masatu wewe.
Hiyo supermarket yote nimeondoa.
Supermarket una maana gani?
Supermarket nimeondoa ambao walikuwa wanampisha apige anapotaka, watu wanalala chini, goli zinatinga.
Kwa zile walikuwa wanamwachia goli ambazo anafunga Stephane Aziz Ki.
Sasa kuna goli gani niambie goli ambayo unaona goli Aziz Ki alifunga goli gumu kabisa, nitajie moja.
Free kick ile anamfunga Aishi Salum Manula moja kwa moja.
Mimi usitaki tukazungumza mambo mengi bana. Hebu achana hiyo habari. Tusubiri tarehe 8. Na kama
Leo ni uzinduzi kule Morogoro.
Kitatokea nini tarehe?
leo tufanye uzinduzi ambao huko unafanyika Morogoro. Achana hiyo mechi, ndio unazungumza wachezaji wadogo wadogo wa nini? Zungumzia habari zilizoko Misri. Mbona nizalimu kunipeleka wazee? Tuwape nafasi watoto wadogo ambao ndio wanaingia kucheza mpira.
Jean Charles Ahoua anacheza namba 10 sehemu ambayo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama. Jean Charles Ahoua na Chama nani hatari kwa namna ambavyo wewe umewatazama?
Siwezi hilo kulizungumza kwa sababu gani? Yule mtoto ni mdogo ndo anaingia kwenye ulimwengu wa soka. Kama wakina Gaucho wapo wameondoka, kuna vipaji vingine vikapatikana wakina Chama. Chama kaondoka, sasa ndio inakuja zamu ya Ahoua kwamba kuchukua nafasi hiyo iliyoachwa ndani ya Afrika na JJ Okocha, iliyoachwa na wakina Chama, iliyoachwa na wakina Zidane, ndio anakuja kuichukua mwanaume yule. Atatuonyesha vitu alivyokuwa navyo.
Kufunga goli mbili sio masiala katika mchezo wa kirafiki, inaonyesha ni namna gani.
Na analia, anasema analia kwa nini walimtoa? Au analia kwa nini mwalimu alimtoa? Kwa sababu atuambie sisi wana Simba, tumwambie yeye, tumpe muda gani wa kuwa anafunga yale magoli, sisi kwa tunasimama. Yeye anatuambia sisi tumwambie yeye. Uwezo wake ukoje?
Hebu mwambie mapema sasa hivi kuelekea Simba Day pamoja na tarehe 8. Yeye anataka afunge.
Yeye anajua wajibu wake. Wajibu wake. Yaani namwambia kila baada ya nusu saa. Yeye anipe goli tatu tu. Kila baada ya nusu saa sisi tusimame.
Kwa hiyo wapige Yanga goli 3.
Nani? Yanga si ya kawaida tu blaza hiyo. Yanga ya kawaida kabisa.
Ya Miguel Gamondi.
Mimi nimeona juzi, nimeona ukiniambia hivi, si nimeona ile majaribio ya watoto wa Kijerumani wale Asbag, umri mdogo mdogo. Kuna mtu mmoja akakatwa kiuno, kuna mmoja akapigwa cheka tembea hapa akapaka na Mbagala. Wewe unaonaje hiyo? Hao ndio watoto wa Simba waliokuwepo miaka 22, miaka 23. Wewe unaonaje hiyo combination ile huko pale?
Ubaya ubwela.
Wachezaji wametoka kwenye vilabu wanacheza mpira.